Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said yupo nchini Ethiopia katika mji mkuu wa Addis Ababa ambako ameenda kwenye kikao au mkutano na ni mkutano ambao unahusisha CAF lakini pia na watu wa FIFA ambao wameenda kukutana kule kuzungumzia mambo ya mpira, ambapo ameonekana kwenye picha tofauti tofauti akiwa na rais wa FIFA Infantino, lakini pia yupo na rais wa CAF ambaye ni Motsepe na viongozi wengine wengi wengi ambao wapo huko huku, na yeye ni mojawapo ya viongozi ambao wapo huko Ethiopia. Hii ni bado ni inaendelea kuonyesha kabisa ni njia gani ambayo Engineer Hersi Said anaitamani kuipitisha kuzipitisha hizi timu zetu ili kuweza na zenyewe kuwa na miongozo au njia kama ambazo wanatumia FIFA kwa maana ya vilabu vya Ulaya. Unaona anakutana na viongozi wa nje mara kwa mara sana. Alianza kukutana na kiongozi wa au rais wa PSG ambapo waliongea mengi sana kwa jinsi ambavyo yeye alituambia, ni vitu vingi walibadilishana, lakini ukiangalia pia kwa sasa hivi ni kama sasa hivi pia anaendelea pia na kuonana na viongozi wakubwa wakubwa kama hivi ameonana na rais wa FIFA lakini pia rais wa CAF ambao pia wana maono makubwa na wao pia wanamuona ni jinsi gani ambavyo ana maono. So tusije kushangaa au kushtuka akishapewa kitengo kingine huko FIFA au CAF kutokana na kwamba wanaona ubongo wake ni wa mpira kweli kweli, na ndio maana asilimia kubwa hata Motsepe asilimia kubwa nakutana anamsikiliza sana. Wanakuwa private muda mwingi wanaongelea mambo ya mpira, anamsikiliza sana kwa sababu anaona kuna kitu ambacho anacho Engineer Hersi Said. So huyu ni mtu ambaye ni kama unaweza ukasema alivamia fani ya kwenda kusomea uinjinia na kuweza kuwa engineer, lakini yeye fani yake ilikuwa ni mambo ya mpira, sports and other stuffs of gaming. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo ubongo wake unawaza sana vitu chanya kwenye mpira, ndo unaona ni jinsi gani ambavyo pia klabu yake inafanya vizuri sana, klabu ya Yanga, na mpaka sasa hivi inaendelea kuwachanganya watu hapa, wengi wakiendelea kuleta lawama zao, wengi wanasema Yanga wananunua mechi, wengi wanasema sijui Yanga wananunua marefari, sijui wananunua timu. Hivi vitu havipo kabisa. Hivi vitu ni kwamba tu ni mpira ambao unaongea na akili ya mpira. Wewe Engineer Hersi alipokuwa ananunua wachezaji kama akina Chama, akina Prince Mpumelelo Dube, akina Duke Abuya, wengi walikuwa wanamshangaa, mbona ananunua wachezaji ambao kama umri wao umeenda? Lakini wewe huwezi jua kwamba ni kipi ambacho yeye alikuwa anakiona ndani yao mpaka akawa anawachukua. Yeye alichokuwa anakiona ndani yao si umri, alikuwa anaangalia uzoefu wa kuamua matukio makubwa kwenye nyakati ngumu, ndo ambacho kilikuwa kimemfanya awachukue wachezaji hao. Na hivyo vitu haviwezi tu kuja as luck maybe. Hiyo inakuja ni kutokana na kwamba ubongo wako kama unawaza mpira, kama akili yako ipo kimpira, basi utawaza vitu kama hivyo ambavyo alikuwa anavifanya Engineer Hersi Said, kuweza kusajili wachezaji ambao wana quality lakini pia wana experience, huku wengine wakiendelea kusajili wachezaji wenye umri mdogo, wao wanaamini ndo ambao watawasaidia kwenye mapambano yao, lakini yeye akawa anasajili wachezaji wenye umri mkubwa na ambao wana experience na ligi lakini pia na mashindano ya kimataifa. So ndo maana mimi hata Yanga inavyofanya vizuri kwenye hizi mechi, inavyompasua mnyama mara kwa mara, mimi sishangai, kwa sababu kinachoamua mechi hizo ni quality. Hamna kwamba eti ukaanza kulisingizia sijui Yanga walinunua mechi, sijui kalikwenda kalirudi. No, yani hapo ni quality ndo ambayo inaamua, na Yanga quality yao ipo juu kweli kweli. Huwezi ukaitenga Yanga na quality, yani quality ya Yanga ipo juu kwa vilabu vyote, yani kwa sasa hivi East Africa na yawezekana pia Afrika ya Kati kabisa, ni Central Africa, timu ambayo inaogopwa sasa hivi ni Dar es Salaam Young Africa, ukiachia na hizo nchi za Afrika Magharibi huko, kwa mfano akina Morocco, akina Egypt, lakini kwa hizi nchi zingine Yanga ni timu tishio tishio kweli kweli, na hivi haviji tu by dreaming, vinakuja by acting, na ndo hiki ambacho anakifanya Engineer Hersi Said, anazunguka huku na huku kupata ile knowledge au ile new idea how to implement in his club. So hicho ndo ambacho kinafanya pia klabu yake na uongozi wake unaenda vizuri. So mimi nimpongeze tu kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya Kuendelea kujitanua. So tusije tukashangaa yani kuona Yanga wanasajili mchezaji kutoka Ulaya ambaye ni pure quality. So hicho kitakuwa cha kushangaza kwa sababu ishaanza kutengeneza connection na watu ambao ni watu wa soka, kwa mfano wakina Infantino au watu wa soka, wakina Motsepe, lakini pia kuna viongozi kibao wazungu ambao yeye anakutana nao wanabadilishana mawazo. So hicho ni kitu ambacho ni kizuri kwa kiongozi wako. Sasa wewe ndugu yangu, kabla haujalaumu kwamba si Yanga wananunua mechi, sio wananunua maamuzi, hebu jiulize ni kiongozi gani wa timu yako ambaye anakutana na viongozi wenye brain ya mpira kama hao ambao anakutana nao Engineer Hersi ambaye ndo rais wa klabu ya Yanga. Jiulize wewe. Afu pia uje urudi tena ujiulize ni kiongozi gani wa timu yako ambaye kila mechi inayocheza timu yake lazima aende uwanjani kuangalia ili iwe rahisi kugundua mapungufu ya klabu yake pale ambapo yanatokea, na iwe rahisi kwake yeye kukaa au kuscout mchezaji ambaye anaendana na hiyo position. Ukishapata majibu ya hayo maswali niliyokuuliza, basi unaweza ukarudi tena mezani ukajiuliza, niendelee kumlaumu, niendelee kuilaumu Yanga au niwashauri viongozi wangu waweze kufanya mabadiliko kwenye kila kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu mimi sioni ule yani kwamba eti Yanga unaweza ukaipinga sasa hivi kwa kile kinachokifanya, ukaanza kusema labda kuna namna nyingine ambao wanafanya zaidi ya ubora ambao wanaonyesha uwanjani. Mimi bado sijaona mpaka muda huu.